Ndoa ya Niffer na mume wake Mr. OG kiukweli haipo tena, na hii ni baada ya vitu kadhaa ambavyo Niffer mwenyewe amevizungumza siku ya jana akiwa live, na baada ya maneno maneno mengi sana kusemekana kwamba Niffer na OG wameachana. Of course yamezungumzwa muda mrefu, lakini sasa kwa kauli za Niffer za siku ya jana zimekuja kugongelea nyundo zaidi pale katika hizo statement za wambea. Ndoa ilifungwa miezi kadhaa iliyopita na of course haina muda mrefu sana, na kuna watu walikuwa wana comment kabisa wakisema kwamba hii ndoa kiukweli haijakaa poa, yani watu wawili hawa hawajaendana. Niffer kwa alipofikia anatakiwa apate mtu aina fulani. Watu wakawa wanasema kwamba inawezekana vipi nyie raia mumpangie mtu wa kuolewa naye, kwani mnampangia mtu maisha, na vitu vingine vingi vingi vikawa vinazungumzwa. Sasa nini basi chanzo cha Niffer na OG kuachana? Wacha tuendelee kufanya hii recap ya tathmini yetu sisi kama wadau na wafuatiliaji wa maisha ya watu. As long as uko kwenye spotlight, basi umeyaposti maisha yako mtandaoni, basi lazima yataendelea kutrend na kuenea na kutufikia na sisi tutayachambua. Ndoa ilifungwa Dubai na mahaba yakawa kemkemu. Niffer akachamba sana watu kwamba hebu keleleni bwana, nyinyi hamjafunga ndoa nje ya nchi, hamjafunga ndoa Dubai, mmefunga ndoa Bongo. Kwa hiyo mimi niacheni, manake ni level nyingine na nimekuja huku nimefunga ndoa katika nchi takatifu. Kwa hiyo nina manifest vitu vikubwa zaidi. Bwana, najitabiria, najiwekea unabii kwa makubwa zaidi kwa sababu niko katika nchi takatifu. And of course biashara ikawa inaendelea huko Dubai, wakati huo ndoa nayo ikiwa inaendelea. So walifunga ndoa na honeymoon at the same time. So OG akawa anajitahidi sana kuhakikisha anamfanyia mkewe surprise, kama unavyoona hapo kwenye video, alimnunulia maua Niffer. Nadhani ilikuwa ni siku ya birthday ya Niffer hii. Kwa hiyo mumewe akawa amemnunulia maua maua na tu vitu vitu, alafu akamfanyia surprise mke wake. Kwa hiyo ilikuwa ni bonge moja la furaha, ndoa ilikuwa na furaha na amani. Mwanamke gani asopenda kukua spoiled jamani, hata kama mwanaume hana hela kama wewe, lakini kuna kitu kidogo tu akikifanya una enjoy. So Niffer alifurahia maisha ya ndoa kwa muda mfupi, na kama mnavyoona hapo mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini sasa kikaja kuumana jamani, kikaja kuumana hivi jana Niffer ameamua sasa kuyamwaga tuliwalo na liwe, na hapa tutakwenda kusikiliza alichokizungumza Niffer akiwa live siku ya jana, na we mwenyewe utakuja kuconnect dot afu utatuambia kwamba unadhani hapa kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Tho mwenyewe amesema tu, mwanzo alisema anataka kuweka maisha yake nje ya mitandao.
Hiyo hiyo ilikuwa ya ngama 20,000. Nalia kwa uchungu, watu wananiambia nalia mapenzi. Mimi nalia mapenzi. Utu uzima unishapitia mambo kibao. Mapenzi hawezi akanizuru mimi kirahisi. Tumeiona hii hapa. Nimeipata. Asante. Lakini Peter sio kunifanyia mimi hivi. Peter kunifanyia mimi. Peter.
Nikiolewa mtajua tu. Mi muda wangu wa kuolewa bado sana, mi bado ni mdogo. Siku nikiolewa mtajua tu, mtamuona pale mama yangu nani, wadogo zangu nini. Mi bado ni mdogo jamani, yaani kuna vitu nikiviwahi, nikiviharakia.
Okay, sasa Niffer anataka kutuambiaje?
Siku
Ngoja kwanza, siku ukiolewa, kwani hujaolewa? Kumbukeni hii ni live stream ya jana tu, tarehe 6 hii mwezi wa 6 huu ndio Niffer alizungumza maneno hayo. Kwa hiyo anajaribu kutuaminisha kwamba ile ilikuwa ni kiki. Ah, bwana Niffer bwana, wewe uliolewa. Lakini sasa ndo hivyo, mambo yameenda ndivyo sivyo, na sio, yani sio vibaya, yani kama ukiona sasa vitu vimeshindikana wewe kujiengua, sio vibaya wala usione aibu. Lakini hii kutuambia kwamba ilikuwa ni kiki bwana,
nikiolewa mtajua tu. Mi muda wangu wa kuolewa bado sana, mi bado ni mdogo.
Kuna comment nyingine hii ambayo kuna mtu alicomment hapa alafu Niffer akaja kumjibu. Sasa na hii pia imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaleta uthibitisho kwamba wawili hawa tayari hawako kwenye ndoa. Kuna huyu msichana aliandika kwamba dada Niffer, sorry, mbona mume wako hatumuoni? Sitopenda kusikia mmeachana kama watu wanavyosema. Napenda sana kapo yenu. Niffer akamjibu kwa hasira kweli kweli, japokuwa dada wa watu waliandika tu kistaarabu, lakini Niffer akaja kwa Hasira na kumwambia, biashara zangu zote ninazoposti kwenye peji yangu umeshindwa kuulizia hata kiberiti. Washe moto upike, unaulizia mambo yasiyo na kichwa wala miguu. Kwa hiyo hii kidogo ikawa imeleta red flag na watu kuona he, kuna nini tena, kwa nini anajibu kwa hasira na jazba kiasi hiki kama kweli yuko sawa na mume wake. Sasa komenti ambazo zimekuja yani maoni ama mawazo ya watu juu ya hiyo comment na majibu ya Niffer, kuna wao wanasema kwamba mimi ninavyoona tu anaanza kuwatagi mapasta hajistiri tena, nikajua tu hakuna ndoa hapo. Lol, gundu kama la Hamisa. Huyo ni moja kati ya watu ambao wametoa maoni. Kuna wao wanasema mimi naona Danifa yuko sahihi cause the person anauliza issue personal, why not asijibiwe shombo? Bwana, kuna huyu akamjibu huyo na kumwambia lakini watu wanauliza kwa sababu si alituanikia mambo yake yeye mwenyewe, mambo ya personal aliyaweka hadharani. Kwa hiyo acha watu waulize bwana. Kuna huyu anasema kwamba huyu Niffer anapenda kuendesha wanaume huyu. So mawazo ya watu ni mengi sana, lakini huyu anakwambia mimi ninachoona muacheni tu, awe wameachana ama wapo wote, muacheni kwa sababu ni vyema mtu akaishi maisha yake kwa furaha na sio kuishi maisha ya furaha za watu, which is good jamani, au sio? Kwa hiyo huyu wa mwisho sasa anasema Niffer, siku akidumu kwenye mahusiano mniue, niko pale, hakuna mwanaume anapenda mwanamke mwenye mdomo mdomo sana na muongeaji. Kwa hiyo hayo ni mawazo tu ya watu, wao ndio wametoa opinions zao kwa jinsi hiyo hapo. So kwa hizo posti mbili, ambapo moja ni comment ya Niffer kuweza kujibu kwa hasira na nyingine ni hiyo kusema kwamba siku akiolewa tutajua. Hivyo ni vitu ambavyo vinatuonesha dalili mbaya kuliko.
Niko natania. Naomba mtu akiposti mumtukane, mwambie ache kelele na maisha ya watu. Eh. Kitchenware. Ndiyo. Hivi jamani, hivi nyie. Hivi mnajua mimi hizi ni kope zangu. Mimi nina kope ndefu. Naekaga, lakini mimi pia nina kope ndefu.
Okay, sasa kwa wale ambao wanapenda anguko la Niffer, ma haters, nadhani sasa hivi ni wakati wao wa kufurahi sana, lakini wasijiachie sana kwa sababu Niffer bana waga hateki kabisa hizo negative energy kabisa. Na kama kawaida, mara nyingi amekuwa akiwekeza nguvu zake katika vitu ambavyo vina manufaa kwake, katika vitu ambavyo vinamletea faida kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana hata watu wakimchambaga yeye waga hajibu. Unakuta mtu kabisa mkubwa kamzidi jina, kamzidi umri mkubwa, kamzidi umri wa game kuwepo kwenye biashara, na anachambwa na huyu mtu na Niffer anakaaga kimya. So hiyo ni moja kati ya busara kubwa sana ambayo Niffer amekuwa nayo. Sijua kama ni busara ama ni kajifunza, I don't know, lakini ni moja kati ya kitu ambacho Niffer anacho na kinamsaidia sana, kwa sababu hizi ngendembwe za huku Instagram ukiendelea kuzifuatilia sana kiukweli zinaweza zikakuharibia kwa namna moja ama nyingine. Watu wakatoa vitu, watu wakazungumza maneno ambayo yanaweza hata yakaua biashara yako. Kwa hiyo Niffer amechagua kukaa kimya, lakini habari ndo hiyo. Ndoa kuna uwezekano wa 90% hakuna tena ndoa, japokuwa mara ya mwisho mwenyewe alisema ataweka ndoa yake private, lakini alikuwa anamsupport sana kwenye swala zima la biashara na nini, lakini siku hizi hatuoni akimsaidia kuposti, akimrepostia. Na mwanzo alianza kama masiara tu na mumewe, alianza kutafuta mtu wa kumfanyia matangazo, yani ile kusaidia vijana wengine, yani kwamba mimi nina peji kubwa, so mtu yeyote ambaye anataka kufanya biashara, una biashara yako lete nikupostie ili followers wangu waweze kuja na kwako. Sasa Katika hiyo challenge ndo akampata na mumewe humo humo kwenye watu hao ambao walikuja kuleta biashara zao. Lakini ndo hivyo, ndoa haijadumu, mambo yamekuwa si mambo. Na sasa hivi Niffer anakuambia yeye ni bado mdogo sana kwenye swala la ndoa, na sasa hivi nadhani ana miaka 25, eh? Yes. Miaka 25, 24 hapo. Yeye alisema mzao 99, kitu kama hiko. Kwa hiyo ana miaka 25 na okay, umri unakwenda jamani, unasema bado mdogo, ndio umri wa kupata watoto huo. Subiri ufike miaka zaidi ya 35 huko uje uanze kuambiwa unatakiwa ukae bed rest kutokana na age yako. Na kubeba ujauzito ni vitu viwili tofauti. So bed rest zinaweza zikakuhusu kwa baadhi ya watu, waga inakuwa hivyo, japokuwa wengine tumeona wakijifungua salama kabisa mpaka miaka 40, 43 huko 44 wajifungua vizuri tu, lakini kuna baadhi ya watu afya zao kidogo zinakuwaga na mushkeli wanapokuwa na umri mkubwa wakibeba ujauzito, bed rest waga zinawahusu sana sana sana.
Nimezama penzi nipate wazima.